Wa. Sasa nimewatch hiyo video zote, nimeiona. Kwanza Ndolo, wish you a quick recover. Utaona haraka haraka. Huyu mama najua nyinyi huko mnaona hii jambo. It was a great setup. Mimi nimeona huyu mama ameshika kitu kwa mkono yake. Nimemuona vizuri sana, sijui ame confuse nini aje. Na lengo lake ilikuwa anataka yule mama msho ndiye amwagiwe hiyo kitu, hiyo acid. Alikuwa anataka kumwaga huyo mama, sio Ndolo. Amepata yule mama alikuwa mbali na yeye, ndio akapata Ndolo karibu na ye, na sijui ametoka aje. Sijui nyinyi mna hiyo ofisi yenu iko na shetani. Huyu mama amemwaga hiyo acid na nyinyi mko hapo watu wangapi? Mko na director wawili. Mko na huyo Dave na Ndolo na huyo mama. Na bado mnawasha mlango wazi. Huyu mama anamwaga asidi kwa macho ya mtu hadi atoke nje akimbia aende, hadi apotee kabisa. Na nyinyi mko tu hapo. Yeah. That's a great laziness from Senior Dave. I blame Senior Dave for that. Juu yeye anakubali vitu haraka haraka sana. Anakubali kufanya vitu haraka haraka sana. Mimi ningekuwa yeye, singefungia hata huyo mama ingie ndani hapo. Sasa huyo jamaa amemwagiwa seed, wewe ndio utagharamia na ujue huyo Ndolo is better than Champion. So huyo mama mission yake imekuwa successful. Na nyinyi hakikisheni umepata huyo mama. Maana hata sidhani kama ameenda na simu yake. Hakikisheni umepata huyo mama na umpeleke ndani. Juu alikuja na lengo ya kumwagaia seed kwa mama Mshu. According to my view and according to my investigation venye nimewatch your movie. So Senior Dave, sometimes you need to get things properly. Alafu nimeona ati Tom alikuwa anataka kujinyonga. Mtu kama Tom hata akitaka kujinyonga, mimi sina shida na yeye. Angekufa huko. Something like that. He could have died. Sasa Tom mnatafutia nini? Mnampeleka wapi? Na haya yote inatokea juu ya Tom. Na hii story ya Tom imenibo. Itaisha lini? My friends. But I'm coming more. I'm coming again with more analysis about this Tom. Nitawaambia kitu ambayo inaendelea hapa. Yule mama huyo mama mwingine huyo anajiita bibi ya Tom, mission yake imeenda successful. Amemwaga hiyo acid venye alikuwa anataka. Lakini bahati nzuri hajamwaga yule mama msho yule. So things are very complicated in this studio. Kwanza mnawacha studio, unawacha studio wazi, mlango mnawacha wazi, mtu anamwaga asidi kwa muda, mko watu wa sita kwa hiyo studio, alafu hadi anatoka anakimbia anaacha nyinyi hapo. Shame on you people.